The lovers of sugar and salt will die very early before 70. Kuna mtu anachukua ugali, huyo mwanaume anataka kuwa na nguvu, anakaa Goba, anatoka saa 11, anaenda mjini, amekaa kwenye gari, anafika Goba mjini, anafanya kazi, anarudi foleni ya masaa 2.5 mpaka ndani, alafu anategemea huyo mtu awe na nguvu za kiume. Huyo mtu anakulaga chakula hivi, anachukua kwenye ugali, anaenda kwenye mboga, alafu chumvi kaweka hapa, afanya. Embe sasa hivi Dar es Salaam tunakula na chumvi. Indi chumvi. Mimi ni super specialist wa figo. Tuko 40 Tanzania. I tell you. One of the watu wana maumivu. Kumchuja mtu dialysis pale darani kwangu, kumchuja mtu dialysis ni 4 million every month for the rest of your life. Cause chumvi, sukari, unapakua pakua tu yani. Beba kila kitu mpaka pilipili. Kisa umelipa dabo ya harusi. This becomes your routine. Na unakuta mume performance haipo kwa sababu mume umejaa cholesterol everywhere nini. Kwa hiyo anahitaji extra stimulus, nguvu fulani ya nje. Angalie poni nini ili apate stimulation. Sababu damu supply ya moyo haiwezi. Kwani what is heart failure? Kwaja kama amefanya nini? Ni chumvi tu. Okay, let me tell you. Nyama nyekundu si mbaya. Ah, nyama nyekundu mbaya. Haya, Masai anazaliwa na nyama. Anakuwa na nyama nyekundu. Anaila hata hajaikaanga wala kuipika. Anashinda nayo na anafika laiboni miaka 100. Katafute kama Masai anakula nyama na chumvi. Chumvi ndio adui namba 1. Ah, daktari njoo tufundishie tendo la ndoa. What is the input? Before hatujazungumza ume unasimamaje? Women, wanawake wameswitch sasa hivi role. Ni wanadate wenyewe. Ah, ningekuwa na uwezo wa kutoa siri za watu ningekufa. Mtu powerful, anafanya mapenzi na mwanamke mwenzie. Watu wako kanisani, church. Wanaume wamepoteza roho yao sasa hivi, wanawake ndio wana fix roho sasa hivi. Wanamalizana wenyewe kwa wenyewe. Dido, ukiingia kikuu sasa hivi ukaagiza anahitaji dido au vibrator, dakika 10 tu imekuja boda boda imekuletea hapa. Mashine unaiweka chini na betri. Sasa ukishaanza kutumia mashine, ni mwili wa mwanadamu uume wa namna ipi utakuridhisha kama unatumia mashine? Wengine hata hamna hizo, hawajui hizo mashine, wana vidude vyao vya bomba vya bafuni cha. This is how we are right now. Kwa kwenye tendo la ndoa pase, what do you eat? How do you eat? Chakula gani unampikia? Mwanamke anapokwenda kuchain pack anafundishwa jinsi gani ya kumpikia, mpikie mume wake akitoka tendo la ndoa ale karanga, kutoka anamharibu mwenyewe nguvu za kiume. Akifika forte kisukari chapa pap. Ume tena usimame. Nimetoka Dodoma juzi kuwafundisha TFDA the whole country. Walikuwa main nakaa Dodoma afu nawafundisha TFDA zote. Ah, I wish niwaambie, yani wa mama wana maumivu. Mume ana kisukari. Wewe daktari, mimi ni Mkristo. Nimeokoka, nampenda Yesu. I'm 33. Mume wangu asimamishi ume. Haya, niletee ulokole wako tuongee sasa. Na nyege, haya nisaidie. Na nyege, nafanyaje? Wewe si una mlokole. Nika pray ziondoke. Mume haisimami. Lakini yeye mwenyewe ndo alikuwa anatoa input. Mpe karanga, kiwa sebleni, mpe korosho. Mke ana perception gani ya tendo la ndoa? Kichwani kwake. Ni chafu, ni safi, linafanyikaje? Style gani ni nzuri kidini, ipi si nzuri? Mfano kwenye nikifundishaga mental health nawaambia afya ya akili sasa hivi ukihesabu Tanzania baada kila watu wanne mtu wanne ana changamoto za afya ya akili. Kwa tukihesabu hapa namba 4 mgonjwa. Kwa pastor, kwa heshima ya kiti, wewe sio mgonjwa, sawa? Wewe unisaidie tu kuniambia tunaenda kuhesabu hivi au namba 4 mgonjwa. Na akibisha ndio mgonjwa kamili.